Afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameweza kuhoji kuhusiana na kocha makipa wa kikosi cha Young Africans Milton Ninov, akiweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika, uto mbona amtangazi kama huyu kocha wa makipa naye amekula nyoya, mmeanza lini usiri? Akiweza kuhoji huyu ni afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally akiweza kuhoji kuhusiana na kocha makipa wa Young Africans, vipi amekula nyoya na vitu kama hivyo. Hilo ni swali lake ambalo ameweza kuuliza, na utafahamu Milton Ninov huyu aliweza kutangazwa na Young Africans kuwa kocha wa makipa wa klabu hii ya Young Africans mara baada ya muda mfupi tu mara baada ya kuweza kuondolewa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na utafahamu taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba ya kuweza kumuondosha rasmi kocha huyu iliambatana na kocha Gomez. Waliondoka kocha Gomez ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 10 ipo hivyo mwaka 2021, na waliondoka pamoja na kocha wa viungo anafahamika kwa jina la Adel Zran. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na baadaye Young Africans waliweza kumtangaza kuwa kocha wao wa makipa rasmi, na huyu ni Brazil bana ambaye amewahi kuvifundisha pia vilabu vya Vasco da Gama kutoka pale Brazil na Free State Golden Arrows kutoka pale nchini Afrika Kusini, na alikuwa pale Dar es Salaam kuifundisha Young Africans mara baada ya kumalizana na wekundu wa Msimbazi. Lakini Disemba ya 19 Young Africans kupitia Andre Mtina ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans iliweza kutangaza kwamba Milton Ninov, kocha huyu wa kikosi cha Young Africans, kwamba atakwenda mapumziko pale Brazil kwa ajili ya kushughulikia matatizo yake ya kifamilia. Lakini kwa taarifa ambayo waliweza kuitoa ni kwamba atarejea nchini Tanzania tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Hiyo ndio taarifa ambayo iliweza kutolewa na Young Africans. Lakini hatujafahamu kwamba vipi atarejea ama ndo amekula nyoya kama ambavyo anasema Ahmed Ally, hatufahamu, lakini tutazame, maana wanasema kwamba atarejeshwa ama atarudi nchini Tanzania mara baada ya kushughulikia matatizo ya kifamilia tarehe 16 mwezi huo wa kwanza mwaka 2023.